Hicho ndio kitu pekee naweza nikasema kuwa nimekuwa nimekimiss kwa sababu na naiheshimu kwa sababu ni milolongo ya kibiashara, so lazima niheshimu. Lakini nilikuwa natamani tukikutana kama hivi Desert tunapiga story hivi na hivi. So najua kabisa tukikutana tukipiga story kwa upande wako inaweza kuwa tatizo au kwa upande wangu mimi ikawa tatizo, kwa sababu tunaheshimu misingi ya management ambazo zinatuendesha. Unaheshimu misingi ya Clouds na ninaheshimu misingi ya Wasafi pia. So kitu ndio kitu kikubwa. Musically nadhani we good. Yeah. So yeah, peace.
Yeah.
Nilikuwa natamani kuona mashabiki zangu wananisikia kila sehemu, kwa sababu sio mimi tu, mashabiki pia wanatamani wananisikia, nasikiza Clouds, wanisikia Wasafi, wanisikia sehemu zingine East Africa, EFM. That's the what it is.
Wakati tumempoteza mkurugenzi wetu Ruge Mutahaba, rest in peace. Wewe ulikuwa ni mtu pekee ambaye ulitokea kwenye kumwaga na kwenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Ni kipi kilikupush wewe kufanya hivyo?
Well, mimi ni Harmonize, lakini nyuma ya Harmonize kuna Rajabu pia. So Rajabu is human being na mtu wa kawaida tu, anajisikia vibaya na sometimes anafurahi. So kitu chochote ambacho kinahuzunisha au cha kibinadamu, Rajabu ata make efforts. So it doesn't matter kwamba kutakuwa na mikingao gani, as long as kwamba ni kitu cha kibinadamu na Rajabu anaamini katika yupo right position, he can just do it. Yeah.
Na ulifanya jinsi ambavyo ulijitoa kama Rajabu iliathiri labda mkataba wako ama management yako kukuona wewe uko front kwa watu ambao hawako nao sawa? Ndo chanzo cha hii migogoro ama what's happened behind ambacho hatukijua?
I don't think so. I don't think so. Sidhani, kwa sababu hata wao pia ni binadamu. Ukitoa Babu Tale nyuma yake kuna Hamisi Shabani, so wanaelewa kifo ni kitu cha kawaida. Sidhani kama na mimi naamini pia ni viongozi wangu ni watu smart sana, so hawawezi kuichukulia hivyo. Yeah.
Sasa hivi umeanzisha lebo yako mwenyewe, management yako mwenyewe, na ukaamua Dr.
Yeah, management, yeah. Yeah.
Jembe ndo awe mtu ambaye anakusimamia. Mlikutana wapi na Dr. Jembe? Makubaliano na hiyo lebo yako inafanya kazi vipi?
Well, baada ya kuterminate mkataba au baada ya kuanza mazungumzo ya kuterminate mkataba na my former record label, ilitakiwa before that nilikuwa na team ambayo nafanya nayo kazi. Nilikuwa na assistant manager Chopa, nilikuwa na manager wangu anaitwa Beauty mwanamke, na timu yangu DJ Sevens, kina Bonga producers, kina Jabu, wote tunafanya kazi kwa pamoja. So baada ya kuanza mazungumzo ya ku terminate mkataba, Brother Jembe ni mtu ambaye anapenda tu muziki wangu, anisupport siku nyingi. Nakumbuka mara ya kwanza tuna meet tulikuwa tunaenda South Sudan, nilikuwa na show South Sudan. So nikamwambia bana bro, tunaenda South Sudan bana, kama uko free twenzetu. Akaniambia kweli, acha nicheki ratiba yangu. Kiukweli bahati nzuri akaacha vitu vyake vyote, tukaenda kule. So tukaenda kule tukafanya show fresh nini, tukarudi. So wakati tuko njiani nikawa namuelezea situation yangu ambayo naipitia hivi na hivi na hivi, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiniambia come, jaribu kutafuta solutions nyingine tofauti na watu wanavyompichalize, wanavyomweka ni kama yeye ndo amefanya reason mimi nikafanya nikamove. Kiukweli inaniumiza sana nikiona mtu ana comment hivyo anazungumza hivyo, inaniumiza, lakini naelewa sisi ni binadamu na kitu ambacho ukijua kwa undani utakijaji tu kwa jinsi unavyofikiria. So Jembe amekuwa akiplay part hiyo kubwa sana, lakini mpaka ilipofika mwisho nikamwambia mimi mwenyewe kutoka moyoni nikasema no, siwezi kuendelea kufanya hivi, so I just want to do my own, I want to find my way. Akaniambia bro, mimi nakupenda na kusupport, I will support you. So tuko naye pia tunafanya kazi. Kwa kweli mimi namshukuru sana, ameplay part kubwa sana, vingine siwezi hata kuvielezea, lakini ana play part kubwa sana bro, trust me.
Unaweza ukatuambia ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia ukaamua umshirikishe bro Jembe hapa?
It's private.
Sema hata jembe yenyewe.
Yeah.
Jembe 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 kweli, yani limeweza kukutoa yani sehemu moja ama nyingine kiushauri.
No, speak it wrong. Usinimezeshe maneno. I didn't say that.
Okay, all right.
Yeah.
Kwa kuwa umesema ni private, lakini watu wengi wangewish labda kujua ni situation gani na ilikuwa inahusiana na kazi ama ni ilikuwa inahusiana na maisha tu mengine ya kwako binafsi.
Well, siwezi kusema kwa sababu moja, Harmonize is Harmonize, ni msanii lakini pia ni brandi. Lakini nikisema nizungumzia situation na maana nitamention Wasafi, which is wamefanya mimi nikawa Harmonize leo hii, na whatever nitakachokisema huenda kikatafsiriwa vibaya kikawa vibaya, na huwezi jua Mwenyezi Mungu ataipa kauli yangu power gani ika affect Wasafi, which is ni biashara ambayo watu wameinvest pesa zao na watamani return. Lakini licha tu biashara, kuna vijana wengi wako mtaani wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. Huenda mimi na yeye tusione ni sawa, lakini wengine wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. So mimi nitakachokizungumza huenda kika affect au kikaathiri ndoto za vijana wengine. So nadhani tuache tu kama ilivyo, lakini labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz kiukweli wamejitoa sana kufanya nikawa Harmonize, lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Queen Darleen, tumeshirikiana. Sio kila kitu nilikuwa nakifanya mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi. Ilifika tu wakati nikamwambia bana management kwamba imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema uongo, kulikuwa na tatizo lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salam na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watabaki kuwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tu kufanya kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasolve na yakashindikana kabisa kuyasolve. Basi tukaona cha mimi nifanye nini, niendelee, lakini they are my family and I love them na wish waendelee kufanikiwa kwa sababu naamini kupitia hao vijana wengi ambao kwa mtaani wanatimiza ndoto. Lakini mimi pia utokaji wangu inaweza kuwa faida, Watanzania wakinisupport na kuniunga mkono, kesho na kesho kutwa naweza nikashika vijana wengine pia mikono, kwa sababu hilo ni kama deni ambalo niko nalo moyoni na naamini mdogo mdogo nitaanza kulilipa. Kama unavyoona sisi tuko wengi hapa leo. Mara ya kwanza nakumbuka wakati nimekuja hapa XXL Bidaza, wewe unajua nilikuwa mimi tuna viongozi Wasafi. Nadhani hizo sura zote unazoona ni mpya, lakini kupitia Harmonize hii ni mianya ya riziki mingine imefanya nini, imefunguka hapa. Sisi wote tunakula tunalala kutegemea jina la Harmonize. So Watanzania wakinisupport na mimi itakuwa ni njia ya kushika vijana wengine pia mikono. No.
Before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba lebo ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wame ban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule.
Yeah.
Hebu tuweke clear hapa.
Well, kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini, nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa inashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba at the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati huja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site.
Wow.
Kuna sehemu zingine nikauza.
Wow.
So tupo katika process hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sisi tunashtakiana, sio hivi na hivi. Kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho na kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna tisi pia kitani alikuwa anazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho pia kinazuia pia wewe kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nimewekewa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo, ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia. Na sidhani kama naweza, siwezi nikafikiria kama wanaweza kaniombea mabaya labda nifeli, kwa sababu mimi naamini siombe mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake. Tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, maisha yaendelee. Yeah.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo hongera sana na
Lakini pia kuna story inasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
Wow.
Yeah.
No, bana, mimi nimeoa.
Yeah.
Nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa.
Yeah.
Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kumna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndo unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Well, sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni wakati kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So yeah, so mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijua maarufu kidogo ambacho ninacho ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidi kusherehekea harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu zikaenda kuwachukua kijijini kwetu kunaitwa Chitohori Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tumecheza mpira wa majani, ushauri tumesoma wote shule ya msingi.
Ndio watu
Nice man.
Yes, ndio
waliohudhuria sherehe.
Yeah.
walihudhuria.
Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo nadhani watu waliitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu yeah, ila mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado still Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hawajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pamepambwa, mwanao mtoto wao yuko hapo Harmonize, vitu kama so walifurahi sana. That's the reason. Hakuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao uliwaona maarufu walikuwepo walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Bro Jembe alikuwepo, yeah, na baadhi ya watu walikuwepo. Yeah.
Yeah, nice man. Milango kama imefunguka zaidi kiasi kwamba mpaka kumekuwa na ukaribu mkubwa ambao uko na president ambaye yeye mwenyewe anajiendorse kwako kwamba yuko tayari kukupa jimbo ugombee ubunge.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa.
Hebu tell us about it.
Kubwa sana hilo.
Mlivyokutana na president for the first time, mlizungumzia issue gani? Ilikuwa ni ule wimbo remix aliofanya kwa ajili ya mipango ya Mheshimiwa Rais, ama kulikuwa kuna kingine kilifanyika before hujafanya ile ngoma?
Kikweli mimi namshukuru sana. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa President kwa sababu kitu alichokifanya kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Ameiambia dunia kwamba Harmonize sio msanii tu. Harmonize IQ yake ni kubwa, anaweza kumkabidhi hata jimbo akaliendesha. Hiyo ni endorsement kubwa sana. Imenifanya hata wale corporate, watu ambao walikuwa wafuatilia muziki wangu wageuke jicho lingine kuniangalia vizuri. Lakini pia naweza nikasema imenisafisha, yani imenifanya nikifika sehemu yani na feel naona kabisa kwamba da, ile respect naipata. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini kingine pia naweza nikasema ni endorsement, lakini kama ni mzigo umepewa, kwa sababu huwezi kufanya vitu vya unajua kabisa da, Mheshimiwa Rais katoka kuendorse juzi tu, afu leo naambiwa bana Harmonize kafanya kitu fulani huko. Wewe mwenyewe nakusuta, uko unakuwa uko yani uko careful sana. So hicho nakutana na Mheshimiwa President, mimi nimekutana naye face to face mara ya kwanza ilikuwa pale nini hapa tulikuwa tunafanya uzinduzi wa kiwanda, nadhani yeye ndo alikuwepo, nikawa na perform pale. Lakini before that, baada ya wimbo kutoka, namshukuru ashawahi kunipigia simu usiku.
Oh yeah?
Yeah, ilikuwa mida ya saa 10 hivi, mtoka zangu record, niko zangu nyumbani, kuna kispika kidogo na yeah.
Saa 10 usiku. President halali.
Kuendesha nchi mzee sio mchezo mzee wangu.
Sio mchezo. Unaona nchi ilipofika sasa hivi hapo.
Kweli kweli.
Yeah.
So nimekaa naona simu inaita kwenye kispika, nasikiza za demo, nikasikiza nikasikia sauti kwanza, nikashtuka, usingizi wote ukatika.
Yeah.
Ukahisi wale waigizaji wa sauti.
Akaniambia bwana, nashukuru sana kiukweli, wimbo wako unajenga nchi. Unajua maendeleo yapo yanafanyika. Lakini kuna mtu yuko Singida huko ukimwambia Dar es Salaam kuna airport, hajaifika, hajui, hajawahi kuiona. Sio Dar es Salaam kuna mwendo kasi, hajawahi iona. Lakini wewe wimbo umeelezea kila kitu na umeonyesha. Kwa inamfanya hata mtu ambaye yuko Sumbawanga, Shinyanga na anaona kabisa kwamba da, kumbe serikali ya mtaa inafanya kazi. So akaniambia hongera sana, wimbo wako unajenga taifa kiukweli, yani kweli.
Yeah.
Akaniambia pia, lakini ananiambia mimi napendaga ule wimbo wako mwingine wa matatizo, pia ananiambia hivyo.
Oh yeah.
Akaniambia napenda. So alikuwa na mama pale pembeni, mama Janet pia naye akampa simu nikazungumza, akaniambia huyu ndo shabiki yako namba moja, zungumza naye.
Oh yeah. Nice.
That was big day bro.
It was.
Sana, 2, 3.
So tukazungumza, alafu baada ya hapo nadhani ndo mara ya pili tukakutana kule kwa Lindi katika shughuli ya kitaifa ya kuzima mwenge, then tukatoka hapo tukaenda Ruangwa, ndo nikatupiwa jimbo pale.
Au si? Hongera sana. Jimbo utaligombea, una mpango wa kuendelea na mpango wa president kama wish yake?
Yes.
Wanasemaga wish ya president ni order. Akishasema ina maana ni order ile. So kama Mtanzania wa kawaida tu siwezi kukataa, lakini pia hata wananchi wa wilaya ya Tandahimba pia hawawezi kukataa kwa sababu wamesikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi na wananchi wa Tandahimba tunakaa na kudiscuss tuone tunalifanyaje kwa pamoja.
Kibunge zaidi. Yaani kashajimirikisha kwamba tunakaa na wananchi tunaangalia itakuwaje.
Pati picha. Kuna vitu hapa najaribu kuimagine.
Kama mbunge na oh my God.
Harmonize mbunge, mara kateuliwa kuwa waziri, waziri wa habari, sanaa, burudani na michezo. Utafurahi. Nitakuletea Clouds FM tupo na Tigo right now.
Najaribu kuwaza kitu kimoja. The way ambavyo kina Burna Boy watakuwa wanadondoka Mtwara nini, umeona?
Sio Mtwara, Tandahimba.
Imagine dakika 0 tu.
Si ndio huko huko bro au? Sawa kakaangu, nimekuelewa.
By the way, we got more coming, me and Burna Boy.
Hey, tuko
Na licha tu ya hivyo unaonekana pia una mahusiano mazuri sana na Burna Boy. Though watu wanamtaja ni moja kati ya artist ambaye ana ego, umeshanaelewa, ajisikia na umewin vipi hiyo?
Bro, labda mimi zungumza kitu kimoja, speaking from my heart kabisa. Wasanii the way tunavyoona katika social medias wanavyojibrandi hasa wa nje na personality zao ni vitu viwili tofauti.
Wow.
Siku ukimeet Wizkid ndo utaniambia kwamba Harmonize anazungumza kitu gani. But doesn't I think ushai kumeet mara kadhaa.
Nishakutana naye.
So yani ukipata ile picha yake ilivyo na picha ya nje unaona kama vitu viwili tofauti. Burna Boy ilifika wakati hata ujue ndo kama unavyozungumza inaonekana kama mtu fulani yuko serious sana bro. This nigga is too humble bro. Kwa sababu mimi nimeweza kuzungumza naye tu katika social media, nikamwambia bwana Harmonize, akamwambia yo man, I was in Kenya man, your song is banging here, so let's link up. So akaniambia come to Lagos. So nikaenda Lagos, tumekaa na ngoma nikamsikia Kainama, ka record. Baada ya kurecord tukarekodi ngoma zingine, akamwambia let's just make music bro. So tuna yani ngoma kibao ambazo tumezifanya, lakini ambazo zimeisha kabisa, yani kama tukisema hata kesho tunafyatua, kuna ngoma kama 4 ina Burna Boy tumezifanya, na idea yetu mwanzo ilikuwa tufanye kama EP, tufanye kama EP Harmonize feat Burna Boy EP, lakini wakati wao alikuwa anajiandaa kuachia album pia, so ikabidi tusitishe ngoma zingine. Mimi nikatoa ngoma yangu, tukatoa ile Kainama, lakini pia nikamwambia kwamba tumuingize Diamond katika hii ngoma, akaniambia it's cool, kama unaona ni sawa ni sawa. So nilivyorudi na demo, so Diamond akaingiza verse, tukashoot na nyimbo ikatoka. So tuka postpone zile ngoma zingine, tukapisha album ya African Giant itoke, alafu then zitakuja kama mvua. Yeah.
Nice one.
Vipi kuhusiana na Wizkid?
Well, Wizkid tumemeet mara kadhaa na tumekuwa katika process za kufanya ngoma, so I can't say right now kama ngoma iko tayari, lakini mwaka kabla hujaisha bro, tutakuwa vizuri.
Kuna taarifa zimesema Harmonize ana drop album. Ni lini hiyo itakuwa?
Mwanzo kabisa nilikuwa natamani kuachia albamu yangu end of this year, kwa sababu albamu yangu itakuwa kama ni East meet West, yani kuna wasanii wengi sana wa East Africa na wasanii wengi sana wa West Africa. The reason why ni kuconnect East African music na West African music. So nimefanya collaborations na wasanii wa hapa wengi ambao wasanii wa Nigeria pia hawafahamu, labda wanawafahamu lakini kwa uchache, hawasikii ngoma zao back to back. Lakini pia nimefanya collaborations na wasanii wa Nigeria wengi, wengine wanawafahamu watu, wengine bado hawafahamu, lakini wengine huenda wanawafahamu zaidi. So kama East meet West. So nilikuwa natarajia kuachia mwisho wa mwaka huu, lakini single after single after single, nadhani next year itakuwa ni proper time. Yeah.
Alright, so kwenye TV right now ni On the Low ya Burna Boy.
Yeah.
Nitaka nisemaje katika kuzungumzia hiyo album na kusema unaichukua East na kutana na West, nimeona ulikuwa unataka kuibadilisha title ya muziki wa Bongo Flava. I mean, Harmonize ametaka kuleta nini hapa siku za hivi karibuni. Nikaona hadi waasisi wametaka kukuijia juu kwa sababu unataka kutoa Bongo Flava, unataka uilete ya kwako ambayo ulikuwa unahitaji
Well, Afro East.
Afro East.
Mi nadhani watu walinielewa vibaya tu. Bongo Flava ni kama Bongo Flava. Bongo Flava ni mama wa mziki wa Tanzania, lakini pia imeambukiza, imekuwa mpaka Kenya. Ukienda magoma yetu ameanza kubengi siku nyingi ya baadhi yetu akina Dully Sykes zamani kitambo hicho. So nilikuwa na wish kutokea uzao mwingine, yani kwenye Bongo Flava kutokea uzao mwingine ambao ni Afro East. You understand? So Afro East ni nini? Afro East ni kama muunganiko wa mziki wetu wa East Africa, kwa sababu ukiangalia Uganda wana mziki wao na majina lao pia, ukiangalia Kenya wana mziki wao pia, wana Sungeli sio nini.
Sisi tuna Bongo Flava. So Bongo Flava tabaki vile vile, Kenya tabaki na muziki wao, lakini tuwe na sound moja ambayo ni Afro East. So lugha yetu, lugha ambayo inatuunganisha sisi ni Kiswahili. So any record ambayo itakuwa na Kiswahili ndani yake tukiita Afro East ina make more sense, kwa sababu hata ukiwa Marekani ukiuliza unafanya muziki gani, ukimwambia Afro West mtu anajua kabisa, are you from Nigeria?
Nigeria, okay.
Ushaelewa? So ukimwambia Afro East ana muziki ambao hujui what the meaning of Afro East, kwa kabisa bwana mimi natoka Tanzania, East Africa.
Anajua ni East Africa.
So that's the, hiyo ndio kwa ni point yangu.
Wow.
So lakini nadhani tu baadhi ya watu wakanielewa vibaya kwamba kama naikataa Bongo Flava. No, Bongo Flava ndo mama wa muziki huu. Yeah. Kwa sababu ningekataa Bongo Flava, hata albamu yangu mimi naita Bongo to Lagos.
Yeah.
It means Bongo inawakilisha Bongo Flava.
Still iko pale.
Yeah.
Speaking of that, hongera sana kwa tuzo ya EMA.
Nashukuru sana bro bana. Naomba tu wa Tanzania.
Nomination.
Nominations, kupata tu nomination ni sawa na kushinda
Yeah.
Yeah.
tuzo. Yeah, amekuwa nominated. Jipigie debe kidogo atakupigie kura. Time ndio hii ujue.
According to Bidazan Bitwangala Hamis Mandi MD wa Born to Shine anawaomba Watanzania mnipigie kura ili tuweze kuchukua tuzo. Kiukweli nimefurahi sana bro. Kuwepo tu pale katika ile category ni kitu kikubwa sana, kuchukua tuzo na Majaliwa, lakini na mimi Watanzania wana mapenzi sana, watapiga kura kwa sababu unapiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So unapiga mara nyingi, na nimeweka link pale kwenye bio. Lakini sasa hivi kidogo nimeitoa kwa sababu uno ni hatari. So ukiingia tu www.mtvema.com unapiga mara nyingi uwezavyo. So mimi naamini tufanye hivyo. Let's bring it home babe.
Yeah.
Yeah.
Nataka nijue dream yako nini kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo unaweza kuwashika wasanii wengine kama kina Chila, unawapa collabo. Dream yako nini hasa?
Mi dream yangu katika huu muziki, siwezi nikasema na dream kubwa sana. What I'm trying to do is just to do my best. Mimi nataka tu nifanye muziki. I want to be the first Harmonize. I want to be the first Harmonize. Ni kufanya pale ambapo nitafikia, kwa sababu wengi tunafanya muziki, kila mtu afanye tu nafasi yake. So mimi nafasi yangu ni kufanya tu mimi nafasi yangu, kwamba tulikuwa na Harmonize, hata siku nikiretire, kwamba tulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa hivi kuna watu wengine, kwa sababu siwezi, sitofanya hii milele bro, tafanya wakati watu wengine watafanya nini, watafanya. That's my dream.
Umefanya collab na Scales, Burna Boy. Hizo ni moja kati ya mafanikio ya artist ambao umecollab nao kwa Afrika. What about international? Nazungumzia Marekani.
Kwenye albamu yangu kutakuwa na exclusive. Kwa albamu yangu kutakuwa na Jidenna pia, nimefanya ngoma.
Yeah.
Nimefanya na Morgan Heritage pia, nimefanya na Casanova pia. So kwenye album zitakuwepo.
Nice. Yeah.
That's nice.
Juzi Jumapili umezindua Konde Boy mgahawa, kitu kama hicho, yeah?
Yeah.
Ni nini hiyo? Na tuambie zaidi kuhusiana na huo mgahawa.
Bro, I came from ghetto na naamini kabisa kwamba hata hili jina nilopata ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, na kila siku namshukuru sana. Huenda kuna wengine walistahili zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akaniona mimi nastahili. So chochote ninachokipata kidogo naona jinsi gani ya kuwafariji watu wengine, hata ikiwa kwa siku moja tu, lakini inakuwa ni memory katika maisha ya mtu kwamba bana, jana nimekula, lakini Harmonize ndo alitoa pesa yake mfukoni. Hata kama hajatoa hela yake mfukoni, ila ametumia appearance yake Harmonize ambao wao ndo wamenikabidhi mimi nikawa Harmonize kwa kunisupport. Akaomba sponsorship sehemu kwa kuwa yeye anaaminika, wakampa pesa, kanunua chakula tukala. So that's it. Yeah. Kwa sababu mimi naamini ni kati ya vijana ambao ni wametoka na kuacha kundi la vijana wengi sana linateseka au lina survive mtaani, kwa sababu wanasemaga risk itafika wakati pia mwingine atapata pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow.
Lakini wanasemaga alright, before hapo perfect.
Feedback ilikuwaje mara ya kwanza baada ya kuachia?
Wanasemaga kwamba usimpe mtu samaki, mpe cha kuvulia. Sasa utaendelea kuwapa chakula kwa muda gani? Kwa sababu unawapa tu chakula leo yake wanakula, amemaliza, yes, atakushukuru, lakini itaenda for how long? Yani kwa hakuna namna yoyote unaweza ukafanya yani apart from hiyo.
Wanasemaga jikuna unapoweza kwanza, unapofika mkono wako kwanza. Then ukiona mkono wako umeongezeka zaidi, una urefu zaidi, ukirefuka unaweza kumgusa mtu sehemu nyingine. Kama nilivyosema kwamba kama unavyoona hapa ndani kuna watu wengi, kuna kina Jabu Lanti, kina DJ7, tunafanya kazi kwa pamoja. So riziki tunagawana. So sisi nikienda mtaani kampa kila mtu msingi milioni milioni, bwana fanya biashara hivi na hivi. No, hapana. Hichi kile ndo ambacho kwa sasa hivi na uwezo wangu umefikia hapo, lakini Mwenyezi Mungu kila siku na the way ninavyofanya jitihada nao wanavyonisupport na wafanya kazi kwa bidii, itafika wakati, itafika kwa mimi. Lengo langu ni kuona ikifika kila Jumapili basi Dar es Salaam mzima gari za Konde Boy mgawa ziwe hata kama 20, 30, yani kila sehemu yani ipo, na ikiwezekana isiwe tu Jumapili, iwe Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi, yani ziwe zina run kila siku, lakini taratibu taratibu.
Nice.
Lakini pia natamani kuanzisha vitu vingine pia ambavyo vitawapa platform vijana wenzangu nao pia wapate riziki. Lakini pia nikiwa nafanya hivyo lazima mimi nijiangalie nisijiumize sana nikajitoboa kuonekana alifanya vitu vingi sana yule mwana, sasa hivi yuko wapi?
Yeah. Wanasema sasa hivi
Wewe kwani kujinvestia mwenyewe?
hapo hapo Hamu wanasema kwamba sasa hivi mmoja kati ya artist ambaye ana pesa nyingi sana, tajiri, ni pamoja na Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema hivyo pia wanaona Harmonize anatudanganya. Lina ukweli kiasi gani ile kwamba Harmonize ni tajiri sasa hivi ana pesa na hata vitu vingi nasikia nyuma huko Harmonize yupo? Hizi stories zina ukweli gani?
Kiukweli sio kweli. Mimi ukisema kwamba Harmonize ni msanii mwenye pesa, hapana, lakini Harmonize ni msanii ambaye ni kati ya wasanii ambao wana furaha sana. Wana furaha sana kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika bro. I was nobody, mami, I was nobody. I think you know that we met before.
I know, yeah.
I remember Martin.
So was no, so hapa nilipofika na mimi ni baraka za Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Mungu, na inanipa moyo na kunifanya nifurahi na sitaweza kujutia kunifanya niendelee kufanya kazi zaidi. Lakini swala la pesa, pesa ni siri. Pesa ni siri, mtu mwenye pesa hawezi
Kwa hiyo mami ulikuwa unataka kuambiwa na shilingi ngapi hapo mfukoni wako?
Yes, kwa sababu zinatoka listi kila siku na Forbes bwana, msanii mwenye pesa nyingi saa hizi watu
Usiwaamini sana wale.
hebu tuambie, maana unatoka toka nini behind, ni biashara, ni business kama watu wanavyosema kwamba Wizkid sasa hivi ndo msanii tajiri Afrika.
Usiwaamini sana.
Hizi wewe unakutana nao unaona haya mambo ni kweli? Maana huenda na wewe tukakuona mwakani.
Kiukweli mimi sijaenda sana deep on that, lakini naamini wenzetu wanafanya shows kila siku, wanaingiza hela nyingi sana bro. Kwa sababu mtu kama Wizkid ina maana amehit Africa nzima. Mbona kufanya show sehemu kama O2 Arena sio kitu kidogo, na usifikirie unaenda pale Arena ni wa Nigeria tu, no, wa Tanzania pale wengi. Kwa mfano wewe leo papo uko zako London alafu nasikia Wizkid ana perform Arena, utashindwa kwenda?
Na
Mkenya pia, Burundi, Rwanda, so kila mtu. So wamehit Africa nzima, so they are making a lot of money. Lakini mimi naamini wakati utafika, ila kwa sasa hivi ukiniambia nina pesa, mimi sina pesa, lakini na furaha na naamini kabisa naiona ndoto yangu, naiona future, naona mwangaza, Mwenyezi Mungu ananiangazia, naamini nitafika kwenye kuwa na pesa.
Naomba hapo hapo naombeni mnivumilie leo.
Sawa.
Hapo hapo nimesoma comments za watu kidogo tu kwa haraka haraka, wanasema Harmonize hawakutegemea kama wewe unaongea matured, humble na nini, lakini waki rewind hapo katikati wanaona Harmonize alikuwa ni mtu fulani ambaye yuko rush sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani unazungumzia leo Throwback Thursday.
Tuna throwback Unafikiri sehemu ambayo ulikuwa ilikubadilisha na kitu gani ambacho kinakufanya alright, tumeshasema kwamba unahitaji peace.
Okay.
So swali langu ni sehemu ambayo ulikuwepo ndio ilikubadilisha kidogo, kwa sababu mtu ambaye anaongea leo ni tofauti na yule ambaye mwaka mmoja miaka miwili iliyopita tulikuwa tunamfahamu.
Well, siwezi nikasema kwamba sehemu ambayo nilikuwepo zamani ndio imenibadilisha, no. Biashara inaweza kufanya sometimes ukaenda race, biashara inaweza kufanya sometimes uka calm down. Yeah, biashara.
So ilikuwa ni biashara.
Yeah.
Nice, eh? Hivi hauhisi kama kuna watu kule nje walikuwa wanashabikia mziki wako from the scratch mpaka sasa hivi wana deserve maneno fulani like wajisikie da, huyu jamaa he's back?
And what do you mean?
Ai, kama mjengoni, unajua kwa mfano da, unajua labda hukuwa unapata platform mjengoni, unajua labda kwa sababu ya biashara kama ulivyosema, haujisikii kama una kamzigo inabidi uambie watu like I'm back, I'm on your knees, yeah, let's do this again?
Yeah. Kennedy bana.
Haujisikii? No, like personally, yeah.
Well, let me acha nikwambie kitu kimoja. The only I can say is sisi ni binadamu, right? And we were one. Sisi ni Tanzania. Sikufichi bro, katika kitu ambacho kinarudisha mziki wa Tanzania chini kwa kasi sana ni ugomvi baina ya media kwa media. Trust me bro. Kwa sababu sasa hivi msanii kabla hajatoka anawaza kwanza aende upande gani. Akienda huku kutabaniwa. Kuna wasanii wametoka wanaishi mazingira magumu sana bro. We don't need this. Natakiwa tukae chini na tuseme. Alafu ukiangalia ma investor wenyewe ni hao hao wanaomiliki media zote. We have to sit down.
Unafikiri tatizo ni nini? Unafikiri tatizo ni nini?
Ngoja nimalize nikae. Nakupa mfano ambao uko hai tu. Kuna mtu leo anaitwa Whozu. Unamjua Whozu?
Namjua.
He's talented, ametoka, lakini yani yupo katikati ajue ende wapi, nikienda huku nitamaindiwa, huku nitamaindiwa.
Why? Why? Kwa nini? Kwa nini?
Kila kitu kiko wazi mami, you know what I mean.
No, black and white.
Unajua? No, ngoja nikwambie. No, in business way, ngoja nikwambie kibiashara, biashara. Yani tukizungumza tu in business way, kwa mfano, ndio maana nikasema hamna kitu ambacho kinarudisha chini muziki wa Tanzania kama beef kati ya media kwa media. Kwa sababu okay, mnapokuwa na beef Automatically unataka mwenzako ashuke au ufanye nini? Upande. So kama leo umempromote msanii, labda kaja hapa mtu kama let's say Whozu, shela bana, anakuja hapa leo bana, da bidaza bana, ngoma yangu bana, nipigie bana. Afu wewe unaacha kupiga ngoma za washikaji zako mwingine, ngoma zako ambazo mwenyewe unazifia, sasa nimpige tu Whozu aende, unampush unampush, afu kesho unamkuta anafanya tamasha la sehemu zingine. Automatically kimo binadamu si tuko hivyo bana, tusidanganyane. Utaumia kimoyo, utasema da, kwa hiyo naenda kuwasupport wale watu ambao wanataka mimi nifeli. Ushaelewa? Wakati anaenda kufanana kabisa kwamba this is platform, let me use it. Umeona bana, acha Whozu. Kuna mtu Mario pia is talent, anafanya vizuri sana sasa hivi, lakini au ni kati ya watu ambao wapo katika wakati mgumu. Mimi nakwambia ukweli bro.
Umeongea nao?
Bro, I know what I mean. Yani ngoja
Wewe
Wamesema wako dilema, wamesema wako dilema.
nimalize mami, ngoja nimalize mami. Ngoja nimalize mami. Okay, ngoja nimalize. Watu kama hao hawawezi kuja na kukuambia bro, lakini mimi I know what they feel kwa sababu ni ndugu zangu, sisi tunakaa sasa tunazungumza. So yani mi wish yangu ni kuona media zinamaliza migogoro na kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu Bongo Flava tuna opportunity sana. Mimi nakwambia inawezekana kabisa wasanii wa Tanzania au Kenya kufanya shows ambazo wanazifanya wa Nigeria, London, kwa sababu sisi tunaimba Kiswahili na crowd ya Kiswahili ni kubwa sana. Burundi wanaongea Kiswahili, Uganda, Rwanda, Kenya, so tunaweza, lakini hatuwezi kwa sababu gani? Sababu sisi wenyewe kwa wenyewe humu chini kwanza tunaanza kuvutana chini. We don't need this. Yani we don't need.
Tatizo ni nini? Lazima ujue tatizo ni nini ndio unaweza ukatatua.
Hakuna tatizo, ni watu kukaa na kuzungumza tu.
Unafikiri chanzo ni nini ama mizizi?
Unajua chanzo ni biashara, lakini ni wakati sahihi wa kukaa na kuzungumza. Yeah.
Hai.
Nothing personal, just business. Yeah.
Hai. Una single yako hiyo inaitwa Uno, inatoka kwenye lebo yako ya Konde Boy, yeah?
Yeah, yeah.
Konde Boy unaimiliki wewe. Kuna wasanii ambao wako chini ya lebo yako.
Well, Konde Music Worldwide mtaani, watoto wa mtaani sisi tunaita Konde Gang, ni management, Harmonize official management. So chochote kinachomhusu Harmonize uliza Konde Music Worldwide. Na kiukweli ni washukuru watu wote ambao wameanza kunisupport na wanaungana mkono kunitrust. Unajua kuona kabisa kwamba Harmonize can do it. Na mimi nina vitu vingi sana vya ku offer the world, so endelea kunisupport. So far sina msanii yoyote na sijafikia bado kuwa na record label. It's just management ambayo inasimamia muziki wangu, lakini ikifika wakati, kwa sababu hilo ni kama deni, mimi nimesaidiwa na mtu, so lazima nitakisha nalilipa kidogo.
Jeshi ilitokana na nini neno jeshi?
Mami bana, yani mami ni mchokozi.
Uone hao watu wote kama wanajeshi mami, vipi?
No, kwenye maisha binadamu inafika wakati lazima ujipe hope. Unaweza ukapitia vitu tofauti tofauti, lazima ujipe hope. Yani kwamba